Kukaa nawe, ninaomba kukaa nawe Yesu, ninaomba kukaa nawe. Mimi ninaomba kukaa nawe, ninaomba kukaa nawe Yesu, ninaomba kukaa nawe, ninaomba. Mwambie Yesu, ninaomba. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Yesu, ninaomba, ninaomba. Mwambie Yesu, hii ni haja ya moyo wangu, ninaomba, ninaomba. Maana heri siku moja kuliko siku elfu mbali nawe. Ninaomba Yesu, ninaomba Baba, ninaomba, nina kiu nawe Yesu, ninaomba nijaze vilivyo vyako Bwana, ninaomba. Nimetambua sina Mungu mwingine zaidi yako Yesu, ninaomba oh, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, nawe, kukaa nawe, nawe, kukaa nawe, nawe Bwana, oh, kukaa nawe, nawe, nawe Yesu, nawe, kukaa nawe, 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 nawe Yesu, kukaa nawe, nawe, nawe Yesu, kukaa nawe, nawe Bwana, kukaa nawe ya Baba Yesu, kukaa nawe ya Baba, nawe Bwana, nakuhitaji wewe Mwokozi wangu, yeah, Baba, oh, kukaa nawe, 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 yeah. Mwambie Yesu, kukaa nawe, nawe, ninakuhitaji, nina kiu na wewe, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji Yesu, kukaa nawe ya Baba, nawe, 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 nawe Baba, kukaa nawe, nawe, nawe Bwana, yeah, yeah Bwana, Bwana.
Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah.
Hallelujah, Jesus.
Asante Yesu.
Yeah.
Yehova.
Ooh, Jesus.
Asante Yesu. Tunalibariki jina lako takatifu.
Ramasaka yanalabosha.
Tunatamani kukaa na wewe Jehova ile. Tunatamani kukaa chini ya uwepo wako Mfalme. Tunatamani kukaa tukiutazama uso wako, maana unapendeza Yehova. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu sana. Wewe ni Mungu unayewaza mawazo mema kwa ajili yetu. Ndio maana tunasogea tena kwako e Bwana. Tunakaribia chini ya uwepo wako Yehova.
Tunatamani kuona wema wako katikati ya walio hai. Ninakushukuru Mungu kwa sababu muda uliokubalika mbele zako ni sasa kusema nasi kama baba asemavyo na watoto wake. Ninajua kila nafsi iliyoingia katika nyumba yako ina haja ndani yake, ina uhitaji ndani yake, na kila mtu aliyetoka kwake Bwana, mazingira yake ya kule alikotoka unayafahamu. Wema na fadhili zako Bwana Mungu zikutane na haja ya moyo wa kila mmoja wetu. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Yes Lord. Asante Yesu. Amen. Mungu awabariki sana praise and worship kwa huduma nzuri. Maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Kumbuka, mwanadamu ni kiumbe asiyekufa. Katika viumbe vyote mwanadamu peke yake ndio kiumbe asiyekufa. Mwanadamu ndicho kiumbe pekee ambacho kinabadilishwa kutoka kwenye maisha ya mwili kinaingizwa kwenye maisha ya kiroho. Ila kwenye udongo lazima atoke. Halafu avae mwili wa kutokufa, kwa sababu mwanadamu au mtu, hasa mtu, hakuumbwa ili afe. Ndani yake kuna umilele. Sasa tafsiri za matukio ya haleluya, tafsiri za matokeo ya kifo inaonekana kama mtu amekufa, lakini katika ufalme wa Mungu mtu huwa hafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mtu akilala katika Kristo asema matendo yake yanamtangulia. Wapi? Yamtangulieje wakati amekufa? Kwa hiyo ni kiumbe asiyekufa. Kwa hiyo ndani yake ndio maana Mungu akaweka mambo ya ajabu sana. So walijua huyu ni kiumbe ambaye hafi, ila anatoka kwenye mwili wa udongo na kuingizwa kwenye mwili usiokufa. Kwa ndani aliweka vitu vingi tofauti na wanyama. Haleluya. Wanyama wana pumzi ya uhai, wana uhai, wana nafsi na mwili, wana uhai, hawana roho ya kuishi milele. So mbinguni hawawezi kuishi ng'ombe. Mbinguni ng'ombe na punda, milia na kondoo hawawezi kutoa hesabu mbele za Mungu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuishi mbinguni. Wanyama waliumbwa ili wawe chakula cha wanadamu. Kwa hiyo hawana kazi nyingine kwa Mungu baada ya kufa. Kwa hiyo hawawezi kurudi tena mbinguni. Hawana cha kusema wala hawawezi kujieleza wakiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawakuumbiwa hiyo. Ni mtu peke yake ndiye aliumbwa maalum kwa ajili ya kubebeshwa vitu vingi vinavyomtambulisha Mungu duniani. Kwa hiyo upo hapa duniani kwa sababu wewe ni maalum kwa ajili ya kumtambulisha, kudhihirisha uwepo wa Mungu kwamba yupo aliyeumba. Sasa wale waliosoma sayansi, kuna upuuzi fulani wa kisayansi. So mwanadamu toka kwenye volcano alafu kutengenezwa sijui vikawa vidude gani, lakini akaanza kuwa nyani sijui nini. Sasa nauliza, hawa nyani ambao tuko nao wengine tu wanafugwa wako nyumbani, mbona haijaonekana siku moja kukiamka kwenye mkia amekuwa ni nani? Mpuuzi tu. Unamfuga sokwe mtu ambaye anafanana fanana, wanafugwa wanakaa kwenye ile nani, kwenye zoo fulani wanawekwa. Watu wanaenda kuangalia miaka na miaka mpaka sokwe anasema sokwe kafa.
Wanaweka na matangazo Soke kafa. Hajawahi kubadilika kichwa awe na pua na kama ya mtu. Amen. Kwenye ibada iliyopita tulikuwa tunaangalia maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaliyoko ndani ya mwanadamu. Kuna mambo machache nilikuwa nimezungumza. Moja ya neno nililokuwa nimewafundisheni ilikuwa ni tuliumbwa ili tutende mambo mema, yani kazi njema. Lakini katika kazi njema nilikuwa nimesema tuliwekwa kuwa mbadala wa kazi za Mungu au mbadala wa maisha ya Mungu hapa duniani, ili yale ambayo alipaswa Mungu ayafanye sisi tuyafanye. Yaani kuna mambo ambayo kama tusingekuwepo angelazimika Mungu mwenyewe awe anayafanya. Na kwa sababu yeye ni Mungu bado ana kiti cha enzi kule mbinguni. Biblia inasema hapa duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Kwa hiyo akafikiri afanye kiumbe kinachofanana naye kwa sura yake, kwa mfano wake, ili wao wawe hapa kuwakilisha uungu duniani. Kwa hiyo sisi ni maalum kwa ajili ya kuwakilisha uungu duniani. Haleluya. Na katika uwakilishi huo nilisema hatujawekwa kufanya mambo madogo madogo. Ufahamu wetu, uwezo wa ufahamu wetu, uwezo wa ufahamu wetu. Sasa ndio maana nikasema nitakuja nifundishe maana ya kufa baadaye. Uwezo wa ufahamu wetu ndio unaotengeneza ukomo wa mambo yetu tunayolazimika kuyafanya. Hauwezi kuwa na masafa marefu ya namna ya kuishi na ya matukio zaidi ya unavyofikiri. Alafu sasa watu wa dunia wanasema kwamba akili ni nywele, kila mtu ana nini? Maana yake katika ufahamu tunatofautiana. Kuna wengine wanaitwa magenius, si ndio? Kuna watu magenius. Unaweza hata kusikiliza hata hajaandika. Alafu ukimuuliza kesho anakuambia kuanzia mwanzo A to Z. Genius, akili yake na nasa kama sumaku. Kitu unachohangaika sana kutumia akili, yeye anaona simple kabisa. Alafu unashangaa naye anakushangaa, kwa nini huwezi hii? Na unasema umewezaje? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza, tabia ya akili ya mwanadamu huwa inajiongeza, inakuwa kadiri mtu anavyoitumia. Ndio maana kuna kitu kinaitwa uzoefu. Kadiri ambavyo unaendelea kuitumia akili yako, hata hawa wanaosoma vitu kwa mfano vya kiufundi, si vyote wanavisoma. Wanasoma kanuni tu, zile kanuni. Wakishajua ile formula ya mambo ya fulani, ukifanya hivi na kuwa hivi, hamaliziwi vitu vyote, ila anavyoendelea kwenye utendaji kazi, katika uzoefu na kuendelea kuvitumia, unashangaa naanza kufahamu. Hata wanaojifunza kompyuta, haujifunzi kila kitu mle ndani, lakini kadri unavyoendelea kuitumia, akili yako inajiongeza, unaanza kujua vitu vingine ambavyo darasani haukufundishwa. Kwa nini? Kwa sababu akili ya mwanadamu kadiri ambavyo inafanyishwa kazi ndivyo uwezo wake unaongezeka. Na kadri ambavyo umeipaki inakuwa demand, haiwezi kuendelea kupanuka na kukusaidia, haiwezi kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kuna vitu unaviona vigumu kwenye maisha yako, ni kwa sababu akili yako haijazoeshwa kupambana na hivyo vitu, na baada ya kupambana navyo unaishia kukata tamaa. Jibu linasema haiwezekani, lakini Mungu anasema yote yanawezekana kwake aamini. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mungu yuko wapi? Yuko ndani yako, na ufalme wa Mungu uko ndani yako, hauko mbinguni.
So ndani yako anakaa Roho Mtakatifu kuwakilisha ufalme wa Mungu ndani yako. Kwa kila kitu unacho humo ndani. Kwa nini? Kinacho generate, kinachofua hiyo nguvu ya uwezesho ni akili. Hauwezi kuishi maisha zaidi ya unavyofikiri. Na kile ambacho unaona kimeshindikana kwenye maisha yako, maana yake kimezidi akili yako. Akili yako haijawa na uwezo wa kukifanya hicho kitu kiwezekane. Unaishia hapo. Na kama hujiongezi kwenye kupambanisha, kwenye kutumia akili, utabaki hicho kitu kwako ni kigumu. Mimi bwana namwambiaga mama mchungaji, nafikiri nakwambiaga, mimi siamini kushindwa. Namwambiaga. Sasa mimi sijui nikoje, lakini ukweli ndio huo. Unaweza tukakaa nikasema mimi hapa, mimi mama, mimi siamini kushindwa. Ndio maisha yangu, siamini kushindwa. Halo? Na sio kwamba nina uwezo sana. Kadri ambavyo siamini kushindwa, nasikia kila mahali ninashinda. Mtu aaminivyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyojiona kwenye nafsi ndicho utakachokiishi. Hilo unalosema haliwezekani ni kwa sababu wewe akili yako imekushawishi ukakubaliana nayo. Ilipokuambia haiwezekani na wewe ukakubali, kwa hiyo sasa haiwezekani. Na hakika haitakaa iwezekane. Nakwambia ukweli, haitakaa iwezekane. Kwa sababu akili imeshakubali kwamba haiwezekani, utaishi hivyo hivyo na haitawezekana kamwe. Hakuna mbingu zitakazoshuka zije zikushawishi hiyo iwezekane. Lazima mwenyewe uitune akili yako kwamba inawezekana. Sasa sio kwamba inawezekana katika urahisi, inawezekana katika ugumu huo huo. Na hakuna mahali rahisi na hakuna kitu rahisi kwenye maisha, ila Mungu ameweka uwezo ndani ya mwanadamu wa kuumba viwezekane visivyowezekana, kwa sababu alimpa akili, alafu Mungu akakaa tena ndani yake. Uwezo wa kuwezesha uko ndani ya Mungu. Nikiwaangalia hivi si naona ndo mnaelewa, si ndo hamuelewi, mimi nashindwa kuelewa. Hebu punga mkono unayeelewa ninachoongea. Hey. Okay, mimi nataka niseme hivi, tukikutana hapa ni shule. Mimi sitaki kuendesha ibada za kidini dini. Hapa ni darasani. Tunaanza Jumatatu kuyatendea kazi tunayojifunza, ikifika Jumamosi, Jumapili tunakuja kujaza tena. Sasa kama wenye viriba vilivyotoboka tutamwaga, tutaendelea kumwaga. Tunaingiza vinapita. Maana kuna watu kwenye chini huku chupa zao zina matundu. Una mimina vinafanya nini? Basi wengine wamejitahidi vitundu vidogo vinatoka kidogo kidogo, lakini vinatoka. Kutoka ni kutoka tu, kote kunapunguza. Lakini ukija hapa lazima tukujaze. Hello? Hatuji kusema pendaneni. Pendaneni. Hivi wewe unafikiri unaweza kuwa na upendo kabisa mkubwa? Mimi nakula hapa nakula hapa ndizi, alafu wewe mkavu, midomo imekauka, nakwambia tupendane. Sana sana utataka nikupe. Alafu basi moyo wangu haujasukuma nikupe. Tunapendana sasa. Unijibu. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Sasa unakuwa ni upendo wa kujitahidi. Lazima kila mtu awe na mbio inayompa tumaini kwenye maisha yake kwa kutumia akili na uwezo wa ufahamu ambao kila mtu amemgawia Mungu kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo unafikiri mnaweza mkawa kwenye safari moja, mwenzako anakimbia na kuacha masafa marefu mita 300, unaona, unaambia nisubiri, hakusubiri, alafu unasema safari ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua Mbio za safari za maisha zinategemea sana na unavyoituma akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, mwili ni jeuri sana. Na mwili ni kiumbe kichovu sana. Akili peke yake ndio inapaswa iuongoze mwili. Nazungumza, Mungu ametuumbia kufanya mambo makubwa. Sawa? Naendelea mahali nilipokuacha. Mungu anataka tufanye mambo makubwa, lakini lazima ukubali kuishughulisha akili yako. Lakini pia akili yako lazima uiwekee mipaka. Kuna vitu usiruhusu ikuhubirie. Kuna vitu unataka uikatae, uikatalie isikushawishi. Sasa unajua hiki haiwezekani kwa sababu unajua umri wako wewe sasa hivi una miaka karibu 63 hivi, wengine 60, 64. Sasa unajua wengine unaelekea unakaribia kwenye 70. Sasa unafikiri hayo mambo ulitakiwa wakati ule na nini? Alafu unasema kweli mimi ni 70 na 70. 70 mbona unakula? Nimeuliza hapa vijiko vingapi hata usemi. Maana hutaki kuvihesabu, piga tu. Hello. Alafu unajua midomo, vinywa hivi, hiki kinywa kinachokula ni cha ajabu sana. Hata kipofu huwa hakosei kijiko. Atapapasa, takosea kwenye sahani, lakini akishaweka ana akili mpaka kipofu ya kula. Kwa nini usiwe na akili ya mbio ya maisha, ufanye mambo makubwa? Yohana, tuanzie pale nilikuacha. Yohana sura ya 14. Tuliishia hapo nakumbuka. Mstari wa 11 mpaka 14. Biblia inasema hivi: mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Anasema mniamini kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Lakini basi kwa sababu mnaweza msiamini maneno, aminini kazi ninazozifanya. Unaweza usiniamini mimi mchungaji kwa sababu ya ninasema mimi ni mchungaji, lakini angalia ninachokifanya, kitakusaidia kuamini mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kunaweza kuwa na vitu vingi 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 vingi, lakini hivyo vitu vyote Yesu alisema havina maana, ni upuuzi. Lakini angalia mtu anafanya nini, ndipo utakapomjua huyo mtu ni nani. Kazi zinatutambulisha, maisha tunayoyaishi yanatutambulisha kuwa sisi ni nani. Lakini haiwezekani bila kuzishawishi fahamu zetu kukubaliana kufanya vile tunataka vitufanye, vinginevyo tutakwama. Anasema hivi, kama hamsadiki, sadikini zile kazi. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Anasema mimi sitakuwepo, nimekuja kuwasaidia, kuwaonyesha njia, na napaswa niondoke. Sasa aniaminie mimi, kazi hizi ninazozifanya na yeye atazifanya, lakini atafanya na makubwa kuliko haya atafanya. Mungu ametuitia mambo makubwa, ametuumbia mambo makubwa. Tunapofanya mambo madogo madogo ni kwa sababu ya uwezo wa ufahamu wetu ndio unatulimit, tuko kwenye limitation ya ufahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Sasa anasema yamkini wakati mwingine unaweza kusema tutakosaje, tutafanyaje hayo makubwa, wakati mwingine haiwezekani, akili yetu inasema, nguvu zetu haziwezi. Sema ombeni lolote katika hayo makubwa, omba lolote. Unaona? Sasa nafanyaje mimi, mbona siwezi, sijui hivi? Anasema omba lolote. Sasa unaona hasemi ombeni 1 2 3, anasema omba lolote. Akili yako inakubaliana kuomba lipi kwenye maisha yako? Paulo anasema kuna mambo hatuwezi kuyawaza wala kuyaomba, Mungu anaweza kufanya. Sasa unajua akili yako pia ndiyo ambayo itakuruhusu uombe nini na kitu gani usiombe. Kuna vitu unaweza kusema omba kitu fulani, sema niombe hiyo mimi. Kuna mtu mmoja Elisha alikuwa anasema kwamba kesho wakati kama huu chakula kitakuwa kingi katika Samaria. Yeye akasema hata kama madirisha yangefunguliwa mbinguni, hicho nachosema hicho kiwezekani hicho. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu alikuwa anategemewa na mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amemweka kila mtu katika mpango wa kazi, na katika hiyo kazi kila mtu ana aina ya kazi iliyomfanya Mungu aruhusu huyo mtu azaliwe hapa duniani. Sasa sisi tuna kazi ya kutaka kujua, hivi mimi nilikuja duniani kwa ajili ya kazi gani? Mimi ni nani? Sema kazi zinakutambulisha wewe ni nani. Hivi unajijua ulikuja duniani kufanya nini? Ni rahisi tu kusema mimi nimezaliwa msichana niolewe, mimi kijana wa kiume nioe. Ukishaoa inakuwaje? Ili iwe nini? Na dunia, na hasa kwenye rika ile ndogo ya umri mdogo wa vijana, wanafikiri ukishaoa ndo unakwenda paradiso, au ukishaolewa ndo inakuwa haleluya. Hey, wewe haleluya. Unapooa akili yako lazima ifanye kazi mara mbili. Unapoolewa akili yako lazima ifanye kazi mara mbili. Kama imeshindwa kukusaidia, hujaolewa, hujaoa, bado utaferi hata kwenye ndoa. Potelea mbali. Waamuzi sura ya 13, twende haraka kidogo. Lazima ujue umekuja kufanya nini. Kwa nini upo? Umekuja tu uishi duniani. Kwa nini? Mstari wa 12 mpaka 14, Waamuzi sura ya 13, 12 mpaka 14, anasema hivi: Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa nini? Ni rahisi kujua wewe ni mkulima, ndicho kipawa chako, hiyo ni sawa duniani, hiyo kulima ni kwa ajili ya kula na kunywa. Rudi upande wa pili, kwa Mungu wewe ni nani? Ni rahisi kusema mimi ni mfugaji, sawa, kwa mambo ya dunia ili upate maziwa ule na kunywa. Nataka nikwambie, kwa Mungu wewe ni nani? Fanya biashara mzuri ni sawa, kwa ajili ya maisha ya duniani ni sawa. Kwa Mungu wewe nani? Haitakuwa na maana mbele za Mungu kama itakuwa upande mmoja tu wa kuwa mkulima ikaishia hapo. Haitakuwa na maana yoyote ya wewe kuishi duniani. Haitakuwa na maana yoyote wewe kuishi duniani. Itakuwa ni kama mtu ambaye hakuwepo duniani. Hey, mimi ni mwalimu. Samahani walimu. Sema mimi ni mwalimu. Okay, mwalimu fundishe watoto upande wa dunia. Wengine watakuwa maprofesa, wengine watakuwa mawaziri, wengine watakuwa wabunge. Unafanya hiyo kazi. Kwa Mungu wewe ni nani?
Lazima ujue unafanya nini duniani kwa ajili ya maisha ya kawaida na unafanya nini duniani kwa ajili ya Mungu. Hayo ndiyo mafanikio. Na kila upande lazima ufanye mambo makubwa. Hello? Sikiliza nikwambie. Hakuna mfanyabiashara mbinguni, kuna mfanyabiashara duniani, lakini mbinguni kuna watendakazi kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Hebu sema amina. Alafu punga na mkono namna hii. Napenda kuzungumza mambo machache machache, lakini najua ni mazito kwenye fahamu zako, yatakusaidia. Inawezekana kuna mahali ulikuwa kwenye kagereza kakufikiri, alafu kajiona uko sawa wakati hauko sawa. Utagundua inapofika kwenye mambo ya kawaida ya kwako ya kidunia kuyafanya, unafanya kwa hamasa kubwa, kwa hamu kubwa na kwa jitihada kubwa, lakini ukirudi upande wa pili kwenye ufalme wa Mungu unakuta uko slow, uko taratibu, ni mzito, huna hamu, huna shauku, husikii shauku. Ujue kuna shida hapo. Yaani jitihada ya unavyofanya kule kwenye kilimo na ufugaji ni kubwa sana, na una hamu, unalala, unakesha, unawaza kwa ajili ya hiyo, utatafuta na mbinu nyingi namna utaua wadudu, lakini ukija upande wa pili huna hamu, husiki. Shida iko hapo, hujajua kwa nini uko duniani. Huwezi usitegemee kufanya mambo makubwa hata hayo ya dunia. So Mungu anataka tu balance. Kuna mahali kanisa limekwama, so halina uelewa huu ninaousema leo. Sasa unakuta ile spidi ya upande wa huku na yenyewe naye inakuwa ina seize. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo litakiwa ukaichokoze nguvu ije ikusaidie kwenye mambo ya upande wa pili, ila kule ambako ungepatia nguvu umeacha, umepunguza, huna hamu. Unashangaa spidi ya huku ya dunia na yenyewe inakuwa ndogo. Na ndio maana unaweza, nikupe siri, ndio maana unaweza kukuta watu wengi wa duniani wanahangaika na mambo ya dunia na kufanikiwa sana, lakini maisha yao yanakuwa mafupi. Hawafaidi hilo jasho ambalo wamelitoa. Hiyo ni siri na kumegea. Angalia kwenye Biblia, watu ambao walifanikiwa sana wakawa pia na Mungu waliishi maisha marefu. Sema amina. Sasa mimi kipawa changu ni mtengeneza pilipili chachandu. Baada ya chachandu upande wa pili kuna kuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema huyu mtoto atakuwa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Bwana Yesu asifiwe. Alishawaambia huyu Samson atakuwa mnadhiri kutoka tumboni kwa mama yake. Kazi yake itakuwa nini? Tunza yale ambayo nimekwambia. Jesus, saidie huyu. Kuna nguvu inapita hapa. Simtoe kwenye uwepo, simtoe nje kwenye uwepo. Kuna mauti yameshtuka. Ili neno nalozungumza usifikiri nazungumza la kawaida la kidunia. Mashetani wanajua. Halafu najua, ngoja nikwambie, Mashetani wanajua kila kazi uliyopewa kuja kuifanya duniani. Wamekalia fahamu zetu ili usije ukagundua, kwa sababu ukigundua ukaifanya, kwanza maisha yako ya mwilini yatabadilika, halafu pia utafanya mageuzi, utaathiri ufalme wa nguvu za giza. Kwa ukianza kugusa kujua wewe ni nani katika Mungu, usishangae wakareact, wakachachamaa. Ndio maana unaweza kushangaa unataka kufanya mambo fulani ambayo unasikia kabisa Roho wa Mungu anakuambia wewe ni mtu fulani, unataka kufanya 1 2 3 katika ufalme wa Mungu, lakini unasikia hamu haipo. Na ukitaka kuanza kufikiri kufanya tu, vita utakayokutana nayo ni ajabu, alafu bado unaacha. Wamekalia pale. Hakuna mwanadamu aliyekuja duniani aishi tu kula ubwabwa na nazi alafu aondoke afe. No, hayupo. Hajazaliwa na hata kaa azaliwe. Tupo kwa kazi, na katika kila tunachotakiwa kukifanya, iwe vitu vyetu vya kawaida vya mwilini, tunatakiwa kufanya mambo makubwa na kufikiri mambo makubwa, kwa sababu mambo makubwa huumbwa kwa kufikiri, halafu huumbwa na kufanyika kuyafanyia kazi kwa bidii. Na haina maana kutakutana na vita. Vita utaikutana nayo. Yuko adui ambaye asingependa wewe ujitambue na kufanya kile ambacho Mungu amekusudia kufanya. Isaya sura 43 mstari wa 7. Isaya 43 mstari wa 7. Mstari mmoja tu mzuri sana. Anasema hivi, nisikilize vizuri. Anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu nilimuumba kwa ajili ya kula ubwabwa. Umesikia? Okay. Haleluya. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba ni kwa ajili ya kuoa na kuolewa. Inakataa. Anasema hivi, nilimuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Yaani maisha yake yaniletee mimi nini? Utukufu. Kila mmoja, hajasema mwanaume na mwanamke, kila aliyezaliwa akakanyaga dunia hii, ardhi hii, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maana yake nini? Kuna mambo makubwa unayotakiwa kuyafanya, alafu watu waseme hakika ni Mungu. Si kwa uwezo wake huyu, si kwa nguvu zake, si kwa hii, ni Mungu huyu. Mungu yupo jamani. Anasema naam, nilimfanya kwa ajili yangu ili kunipa utukufu. Haleluya. Kutenda makuu, yani mambo makubwa kutatokana na kiwango chako cha kumpenda Mungu pia. Labda nirudi hapo kwenye point, nafikiri ndio nitamalizia hiyo. Jinsi unavyompenda Mungu na kujitoa kwake na unavyozidi kujituma kwa ajili ya Mungu, kujitoa mhanga bila kujihurumia, ndipo Mungu anawezesha kufanya mambo makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme ya Kwanza sura ya 17, naomba tuisome. Kuna habari moja hapa. Wafalme ya Kwanza 17. Haleluya. Kuanzia mstari ule wa kwanza naomba tusome haraka kidogo. Tunaweza tukapata kitu fulani hapa. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Naomba nisikilize. Amesema hivi, kama Mungu aishivyo ambayo mimi ninasimama mbele yake. Anamwambia mfalme, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo ambaye ninasimama mbele zake. Yaani mimi niko hapa namwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Maana yake nini? Yaani mimi unaponiona Eliya ninamwakilisha Mungu. Maana yake mimi na Mungu tumeamua kwenye kipindi hiki hakutakuwa na mvua. Sasa asemi kwa neno la Mungu, no. Sema kwa neno langu tena itanyesha. Sasa unajua unaweza kusema kwa nini nasema kwa neno lake, yeye ni nani? Sikia, ndani yake anasema ninasimama mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo ninaposimama hapa, maana yake mimi na Mungu tumesimama hapa. Anasema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Huwezi kumuona huyu Mungu aliyeko mbinguni, na kama utashindwa kumuona kwangu, basi utamuona kupitia hiki ninachosema. Sema hakutakuwa na nini? Na mvua. Sasa mvua ikinyesha, sawa, utasema huyu alikuwa yeye hakuwa na Mungu lolote. Lakini sikia, mvua isiponyesha, sema kweli huyu jamaa anasimama mbele za nani? Mbele za Mungu. Maana yake amekaa kwenye nafasi. Sasa unajua hiki sio kitu cha kawaida, hili ni jambo kubwa. Mvua inanyesha kutoka kwenye mawingu angani huku juu. Alafu huyo anayesema yuko duniani amesimama hapa. Lazima awe anajiamini sana na kujua kweli Mungu yuko pamoja na yeye. Ana uhakika ninachosema Mungu atafanya nini? Atakithibitisha. Anasema haitakuwepo mvua isipokuwa kwa neno langu. Kwa neno langu naisimamisha mvua. Kwa neno langu itafanya nini? Itanyesha. Sasa unasema hamna lolote, sawa, hamna lolote. Kwa heri, tutaonana mvua itakapokuja kunyesha. Hello? Hatuhitaji kushindana. Tunahitaji kila mmoja tambue nafasi ya mwenzake. Sasa sikiliza, nimesema kwenye nafasi yangu na kumjua kwangu Mungu, sababu ninasimama mbele zake daima, nasema mvua haitakuwepo. Unabisha, tutaona ikinyesha, utaniita tena tukutane hapa. Ulisema itanyesha, haitanyesha, mbona imenyesha? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama haitanyesha, wewe utanitafuta, sema Bwana legeza kidogo kwa sababu mvua hainyeshi. Glory to God. Umekuja duniani maalum kwa ajili ya kazi maalum, pamoja na kupanda mahindi na ubwabwa na mchele na nini, lakini sikia, kuna zaidi ya hicho. Siku moja nikafundisha miaka ya nyuma, mbinguni wanakujua wewe ni nani. Hivi nakumbuka kuna watu walikuwepo hapa. Nikafundisha mbinguni wanakujua wewe ni nani. Lakini kama mbinguni wanakujua wewe ni nani, hata kuzimu na wenyewe wanakujua wewe ni nani. Sasa wanaweza wakakujua, mbingu zikakujua, kuzimu wakakujua, lakini wewe usifanye nini? Usijijue. Usitegemee kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu angekuwa hajifahamu vizuri, angesema kwa jina, kwa neno la Mungu mvua haitanyesha. Lakini anasema no, sina haja ya kumsumbua Mungu. Mimi nimeletwa duniani nimwakilishe Mungu. Sasa kwa neno langu mvua haitanyesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumalizie hii habari, tuisome tumalizie. Kuna kitu nataka nikufundishe hapa kizuri sana. Haya ilikuwa ni vita kati ya Eliya na Baali. Anasema neno la Bwana, mstari wa pili, neno la Bwana likamjia kusema, Ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Hello? Nisikilize vizuri. Eliya alikuwa na akili timamu, alikuwa na ufahamu mzuri. Unaposema mvua isinyeshe na wewe unaishi duniani, maana yake madhara yake na wewe yatafanya nini? Yatakupata. Umenisikia? Naomba unipe masikio yako vizuri. Akili ya Eliya haikuiruhusu akili ya Eliya ifanye maswali, ilete maswali kwamba unasema mvua isinyeshe miaka 3, unasema isinyeshe miaka, wewe utakula nini? Wewe utaishije? Utakunywa maji kutoka wapi? Hiyo hakuiruhusu ifanye kazi. Alijua yeye naye simama mbele yake atajua nitakula nini, nitakunywa nini, nitaishi wapi. Yeye niko pamoja na yeye, hiyo haina shida kwangu. Hakuruhusu akili yake isumbuke namna hiyo, izibe, ifunge hilo neno, maana angeruhusu hicho asingesema. Shida iko hapo. Akili yako imekuzuilia mambo makubwa mengi. Ifundishe akili yako kumtegemea Mungu kwenye mazingira wewe ambayo utakuwa huelewi nini kinaendelea. Sikiliza, kuna mahesabu ya maisha yako mwenyewe katika namna ya mwilini, na kuna eneo lazima mwachie Mungu mahesabu ya maisha yako ashughulike mwenyewe. Biblia inasema yeye hujishughulika sana na mambo yetu. Angewaza kwamba mimi nitakula wapi, ikiwa njaa mimi nitakwenda wapi? Sikiliza, akasema no, mimi namwakilisha Mungu na mimi nataka tutengeneze hapa mpango ambao utafanya Mungu wa kweli ajulikane. Sasa sikiliza, habari ya huyo ambaye nataka ajulikane ndiye atakayeshughulika mimi nitakula wapi, lakini nasema mvua haitakuwepo. Mungu Elia, Biblia haisemi Elia aliomba chakula. Mungu mwenyewe akawaza, huyu jamaa sasa atakula nini? Sema sikia Elia, neno la Bwana likaja, sema Elia, sikia, nimeandaa mahali ambapo utalishwa na utalishwa na kunguru. Sikiliza nikwambie, sio rahisi kunguru kuletea nyama bila Mungu kumsukuma alete. Halo? Unajua kama angetuma sungula, wao sungula huwa hawali, angetuma labda ng'ombe wakuletee, angetuma mnyama mwingine, lakini unatuma kunguru abebe nyama apeleke kwa mtu. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu alikuwa anajua kunguru wao huwa hawaogopi vita ya chakula. Wataingia mahali popote mama, hata kama jikoni mlango ukiwa wazi, wataingia, watachukua nyama, wataleta. Ukituma sungura au mnyama mwingine hawezi kufanya hivyo vitu. Mwenye rafu ni kunguru, mwizi ni kunguru. Sikiliza, huyu mwizi ndiyo atakayetuma apeleke chakula kwa nani? Kwa Elia. Kwa nini? Kwa sababu amesimama mbele yangu kwenye nafasi yangu ili kuniwakilisha duniani, ili nijulikane kati ya mimi na Baali, Mungu wa kweli ni nani. Roko sakaraba seke. Sema kunguru peleka. Wewe unapiga mahesabu, itakuwaje? Unajua ikiwa hivi, sasa mimi itakuwaje? Unajua hii mimi, unajua ni kweli hata mimi naelewa, lakini unajua angalia mazingira yenyewe. Wewe mwenyewe ndio mazingira mabovu kwenye akili yako. Umeitengenezea akili mazingira mabovu, inakutengenezea vitu vibovu, vitu vya kuferi, lakini Mungu amekuweka ili kufanya mambo makubwa. Elia hakuomba. Hata unajua nitakula wapi nyama na mkate, si nitafanya yeye Mungu. Sikiliza, nimesimama kwenye nafasi ya maana yake alikuwa na balance. Elia alijua kula, Elia alijua kunywa, Elia alijua kuvaa vizuri, alitamani awe na nyumba nzuri. Sikiliza nikwambie, lakini fikiri, Yezebeli amemfanya Elia kae kwenye mapango. Takuja nikufundishe nguvu ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God. Sikiliza nikwambie, amnakaa kwenye mapango wakati nabii alitakiwa asimame mbele za mfalme, na kwenye Kadamnasi ya Israeli wote atoe unabii kwa ajili ya mwelekeo wa taifa, lakini haiwezekani kwa sababu Jezebeli kakalia nafasi ya ufalme, kakaa kwenye kiti. Kwa hiyo kuna nafasi, yuko porini, anakaa porini. Utarudije nyumbani kama hujajitoa mhanga? Nataka nikwambie hivi, ile kusema mvua haitanyesha mbele ya Ahabu ilikuwa ni kifo kile. Akili ingeshuhudia kufa. Kama kina Musa wangeruhusu akili yao ifanye kazi, asingethubutu kwenda kwa Farao na kusema watachie watu hawa waende kwao. Anasema sikia, anakuambia tutakwenda na watoto wetu na mali zetu, hata ukwato hautabaki katika Misri. Farao akili ya kawaida inasema, ukisema hivyo Farao atasema fungeni milango, asitoke huyu, aishie huko. Akili ingesema asingethubutu. Glory to God. Wote walioshinda hawakuruhusu akili zao ziwaongoze, bali waliruhusu Roho aongoze. Sijui niwaambie nini Kiluvya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui niseme lugha gani, lakini nataka niseme kwenye zamu yangu nikwambie tu kweli, kama kushindwa utashindwa mwenyewe, lakini mimi nasema kwa sababu ninamjua Mungu alivyo na tabia zake. Umeshindwa si kwa sababu uwezo wa Mungu haupo wa kukusaidia. Umeshindwa kwa sababu umeshindwa kwanza na akili yako. Na utaishi maisha hayo kwa sababu kitakacho kukwamua hapo ni kadri utakavyokuwa unabadilisha mitazamo kwenye akili yako. Ndivyo ambavyo utaenda kubadilisha maisha yako. Ndivyo utaanza kuona mambo yanabadilika, matokeo yanakuwa tofauti na yanayokutokea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Na mimi sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Biblia inasema hivi, basi akaenda, mstari wa 5. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Hili sasa ni la Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerith kinachokabili Yordan. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Yani yeye hana shida, analala. Alafu akipata kiu anatoka kwenye lile pango, anakwenda na kuchukua maji anakunywa, anarudi kutulia. Asubuhi watasubiri, wakija kwenye ule mti watasubiri, kama taamka saa 4 hawaondoki na nyama na mkate yao mdomoni mpaka Elia amke anawe, alafu aseme sasa nimeamka, leteni. Wanaleta, wanaweka hapo. Wakija jioni wakikuta bado amepumzika, watasubiri mpaka amke wampe mkate na nyama. Kunguru, lakini ni kunguru jamani. Halo. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikuwa katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Na hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Sikiliza nikwambie kitu hiki. Ingekuwa kama Mkristo wa leo ambaye ninasema naye, angekuwa kila mwanamke anayekutana njiani anamwambia niletee mkate, nimeambiwa niletee mkate. Maana tunaishi maisha ya kubahatisha. Lakini Elia alikuwa anamsikiliza Roho wa Mungu. Alipokutana na yule mwanamke, si kwamba alikuwa ndo wa kwanza kukutana njiani. Alipokutana na mwenyewe asema ni huyu ndiye, nimpe maji. Sisi tunaishi maisha ya kubahatisha. Nani nitakuwa naye kwenye lipi? Nani nitafanya naye nini? Tunabahatisha. Wakati mwingine unaandika viherufi A, vialphabet A, B, C, D, sema namwaga hivi, jina litakaloanza kama ni A basi nitakayempata ni A. Mambo ya kitoto kabisa. Sasa A akiwa shetani, je agent?
Anaweza kuwa A ni agent. Wewe umetafsiri ni ana. Kwa mmetafsiri Kiswahili, lakini lililokuja shetani limeleta mzungu agent. Jesus, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Anasema niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema kama Bwana Mungu wako aishivyo. Naye ameshamtambua kwamba huyu ni mtu wa Mungu, kwa sababu alikuwa amewekwa na Mungu. Hawajawahi kukutana, lakini amekutana naye, anamwambia nipe kipande cha mkate. Na anamwambia kama Bwana Mungu wako aishivyo. Maana ameshamjua kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Sasa lazima nimeambie ukweli. Anasema hivi, anasema sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili, niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Nguvu ya kufa. Tuule tufanye nini? Tukafe. Sasa sikiliza, Eliya anamwambia hivi, haya maneno ya ajabu kweli. Eliya akamwambia usiogope, maana yake usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Sikiliza nikwambie, alipofanya hivi mwanamke, na kweli ilikuwa hivyo, yani unga haukuisha na mafuta hayakuisha. Lakini sikiliza nikwambie, huyu naye mama alikuwa yuko tayari kutoa uhai wake, maana anampikia Eliya yeye na mtoto wake. Mungu atafanya nini? Atajua. Watu wengi hawako tayari kusikia, na ndio maana huwezi kufanya mambo makubwa. Unaona hivi nikifanya hivi itakuwa hii, nikishafanya hivi nafikiri ndo basi tena na nini. Akili yako ni ukuta, imekunyima fursa mbele za Mungu. Unajua hiki ni kidogo tu, sasa unajua itakuwa nikitoa alafu inakuja hata haitoshi kwenye mahitaji. Huyu mwanamke haikutosha kwenye mahitaji, lakini alisema Mungu wa Eliya anatosha kuwa mahitaji yangu. Mimi na mwanangu tunampikia huyu, tutakachokuwa kimeisha kiishe, kama kufa basi tufe, lakini ngoja mtu wa Mungu amesema usiogope, kapo halitapungua. Kwa hiyo akachukua ule unga, maana yake hautatosha tena kupika. Sababu ilikuwa tu apike mlo huu. Sasa anagawa robo kilo, wanakula watu wawili, si ndio? Katika hiyo robo kilo anasema unakata sasa nusu, unampikia nani? Eliya. Utasikia sasa, unajua unapiga mahesabu, kitakachobaki sisi wawili na mwanangu kitatosha? Si kifo hiki? Umeferi kwa mawazo hayo, kwa sababu akili yako haikukufundisha kuishi kwa imani. Akili yako imekufundisha kuishi kwa vile ulivyo navyo, vile ambavyo viko mkononi mwako. Visivyoonekana ni vya kudumu kuliko vinavyoonekana. Visivyoonekana ni vingi kuliko vinavyoonekana, na hivyo viko kwenye mikono ya Mungu. Lazima ujifunze kufanya biashara na Mungu. Funga vitabu vyako. Jesus. Mungu ametuweka duniani tufanye mambo makubwa. Ifundishe akili yako kumwamini Mungu wakati wa mazingira tata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najiuliza swali, ungekuwa mwanamke wewe ninayesema na mimi leo, ungeweza kumpa Eliya? Jiulize, jiweke kwenye hiyo nafasi. Huoni hata akili yako sasa hivi inasema kwa kweli nisingeweza. Maana yake muujiza aliyoupata huyu mama wewe usingeupata.
Jiulize baba wa leo, mwanaume wa leo, kama ungekuwa ndio umekutana na Elia, anakuambia nigawie hiki kwanza mimi nile. Hebu jiweke kwenye nafasi ya yule mwanamke wa Sarepta. Hivi ni kweli? Wewe jiweke kwenye nafasi ya yule Msidoni, yule mama yule. Hivi kweli ungempa? Ningesema havitoshi, hata na wanangu havitoshi. Si kwamba Mungu hawezi, akili ni ukuta wa kufanya mambo makubwa. Funga vitabu vyako. Nitasema
Nitasema ndio. Ninasema ndio.
Hebu sema ndio.
Ndio Bwana.
Wewe mkubalie tu Mungu, mwambie Mungu niko tayari, ndio.
Ndio Bwana, ninasema ndio. Ninasema ndio.
Nitasema ndio.
Ndio. Ninasema
Nitasema
ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ninasema ndio. Ninasema
Nyosha mikono yako juu.
ndio.
Yes.
Ninasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ninasema ndio. Ninasema ndio. Ndio Bwana. Tunakuhitaji Bwana wetu Yesu. Ndio kwako. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ninasema ndio. Ndio. Oh, ndio Bwana. Ndio Bwana. Ninasema ndio. Ndio. Oh, ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio.
Asante Yesu. Kile Mungu ambacho amesema na mimi, amesema pia na wewe. Tunapaswa kumwambia Mungu ndio. Alikuumba kwa jinsi ya ajabu. Tuna sababu ya kumwambia Mungu ndio. Niko tayari kutimiza kusudi lako hapa duniani. Niko tayari kufanya mambo ulionikusudia kabla sijaondoka hapa duniani. Riko raba shaka rekesi. Ngoja nikwambie kitu ambacho Mungu anasema na mimi hapa. Kuna watu mashetani wameweka ngome kwenye akili zao. Wanajiona ni watu wa kawaida lakini ni watu wakubwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mambo makubwa yamefichwa ndani yao. Wao ni hazina ya Mungu iko ndani yao. Raka seke rebe sheke. Hebu sema leo akili yangu inaachiliwa. Na kuona wewe sio wa kawaida.
Na kuona wewe sio wa kawaida. Njoni, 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 njoni hapa. Njoni hapa. Njoni hapa. Reke se karobos. Riko kokarabas. Yeko nderebeseke. Akili, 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 ufahamu. Tangaza kwenye nafsi yako, amini hili neno nalosema. Wewe sio mtu wa kawaida, ingawa unaonekana dunia inakuzomea. Unapopita mitaani unachekwa, unasema, watu wanasema angalia huyu, inaonekana mtu wa kawaida kawaida tu. Wewe sio wa kawaida, umefungwa akili, umefungwa ufahamu wako. Kuna uzito kwenye akili. Kuna ngome kwenye ufahamu wako. Nasema na watoto kule chini, achilia ufahamu wako uweze kufunguliwa. Nasema na watoto wenyewe Sunday school, funguka ufahamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus. Heri kama siku moja kama ya leo akili yako ingefunguliwa. Heri kama ungetamani siku kama ya leo ufahamu wako ufunguliwe, urudi ule ufahamu wako ule wenyewe wenyewe kabisa. Aisee, wewe unatisha. Kuna mambo makubwa yako ndani yako. Umezuia vitu vikubwa viko ndani yako. Umezuia mali nyingi ziko kwenye akili yako, zimefungiwa kwenye gereza la akili. Nyosha mikono yako, sio nataka kuomba na wewe. Jiachie nafsi yako, ifungue nafsi yako. Iachie nafsi yako. Iruhusu nafsi yako ipokee nguvu ya Mungu inayopita hapa. Ruhusu akili yako isiwe na mjadala. Mwambie akili yangu leo, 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 leo. Jesus. Mungu anataka tubomoe huo ukuta. Tubomoe hiyo Yeriko iliyokaa kwenye ubongo wako, kwenye mishipa ya fahamu. Hiyo Yeriko iliyokaa kwenye moyo wako, iliyoshikilia nafsi yako, imejaza mashaka, imejaza hofu, imejaza uchungu, imejaza kukata tamaa, imejaza kutokuwezekana, imejaza. Nyosha mikono yako. Jesus. Nataka kuiona kesho yako ya ajabu. Nataka kuiona kesho yako ya kushinda. Nataka kuiona kesho yako ya heshima kutoka kwenye kudharauliwa. Raka seke ndio hamu ya moyo wangu. Sijui wewe unawaza nini, unajiwazia nini wewe? Sijui unajiwazia nini. Sijui unajiwazia nini. Siku na mchana ninawaza kwa ajili yako. Oh Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Wazo langu juu ya watu wako hawa liwe wazo lako. Jesus. Sema ee Yesu. Kwenye YouTube kama kuna mtu unatufuatilia na wewe fanya tunachokifanya hapa. Sema ee Yesu. Wakati ule wa mwili wako ukiwa na wanafunzi uliwafungua akili zao, ukawafungua akili zao wakajua na maandiko. Fungua akili zangu kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani. Fungua akili zangu kwa damu yako Yesu. Enyi mashetani, mizimu na majini, na uachilia ufahamu wangu toka kwenye kifungo mlichoufunga kwa damu ya Yesu. Tulia, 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 tulia. Kuna nguvu ya Mungu inapita juu yako. Kuna wepesi Mungu anaachilia. Nafungulia madirisha ya mbinguni ya moto. Moto unashuka kutoka juu, unaingia kwenye akili zako. Mashetani waliokaa kwenye akili zako wanakwenda kuachia. Moto ushuke juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Adui iliyoshika akili zake katika jina la Yesu, achia ufahamu, achia ufahamu kwa jina la Yesu, achia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Jesus, wewe unaisikia ufahamu wako hauko sawa sawa sasa hivi, kimbia hapa mara moja na dakika 2 za kuomba na wewe. Unasikia sasa hivi ufahamu wako hauko sawa, unasikia kuna kitu kinaendelea kisicho sawa sawa kwenye akili yako, kimbia mara moja, usiwaache hao maadui wakae. Leo sio siku ya kurudi nao. Huko anakokimbilia msaidie. Jesus. Yes Lord. Fanya haraka, fanya haraka, na dakika kama 2 tu. Kwa kila aliyejiachilia mbele za Mungu anakwenda kuwekwa huru, ufahamu wake unakwenda kufunguliwa. Kila anayetamani kuwa mwingine, na nataka nikwambie, utafanya vitu visio vya kawaida, utashuhudia kwenye madhabahu hii. Sogea wengine hivi, msibanane, msaidie huyo mama, mwache hapo chini. Sogea hivi, halafu sogea mbele, sogea mbele hapa, usiogope madhabahu. Jesus. Makamanda wangu naomba mwe makini, angalieni hawa watu, tawanyikeni. Jesus. Sikia wewe adui unayeshikilia huo ufahamu, hata yeye amekuona, ndio maana amekuleta kwenye madhabahu hii. Sikia, ninakuamuru kusanya kila kitu kilichoweka kwenye akili zake. Kusanya kila kitu, ondoka nacho, ondoka nacho, ondoka nacho. Touch the name of Jesus. Haya, kimbia haraka. 1 2 3, achia. Ndio. Hey, get out, get out, get out, get out. In the name of Jesus, get out. Nawasha moto, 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 moto. Hamtakaa tena ndani yake. Naachilia moto. Mweke hapo chini, msishindane naye. Mwache hapo chini. Katika jina la Yesu. Achia fahamu zake, achia akili zake, achia. Huyo ni mtu mkubwa, ana vitu vingi ndani yake. Toka, achia vitu vilivyofichwa gizani. Toka, achia vitu vilivyofungiwa kwenye akili yake. Toka, achia. Jesus. Katika jina la Yesu. Abigail, sogea hapa. Wewe ni genius. Mashetani wanataka kufunga akili yako. Leo nakufungua, hawatakufunga tena. Funguka kwa jina la Yesu. Jesus. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Funguka. Usishindane. Hata ukianguka hautaumia. Jiachie mbele za Mungu. Mungu anakwenda kukufungua. Hataki uondoke nao hao. Sio wa kuwalinda hao, sio wa kuwalinda. Pokea muujiza wako. Pokea. Katika jina la Yesu. Pokea. Wale unajisikia kumekuwa na utulivu kwenye akili, rudi kwenye kiti chako taratibu. Wewe ambaye bado usiondoke hapa. Nataka mpungue hapa. Wewe unajisikia uko vizuri, rudi kwenye kiti chako. Jesus. Binti sogea hapa. Wewe unaitikisa kichwa, hebu sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Ndio. Hey, come on. Get out. Fanya haraka. Funga kinywa, ondoka. Na washa moto mkali kuliko ambao umewahi kuona duniani na mbinguni. Kwa jina la Achia, toka. Na shule atasoma na kila kitu kinakwenda sawa. Toka, chia akili yake, toka, toka chini akili yake, toka cha ufahamu wake kwa jina la Yesu wa Nazareth. Naangusha huo ukuta kwenye akili, kwenye akili, kwenye akili, na bomoa hizo ngome, naziangusha, naziharibu katika jina, na haribu. Jesus. Karabakandorobo shekes. Jesus, Jesus, Jesus. Wewe shemasi njoo hapa.
Nasikia nikuombee wewe hapo mrefu. Yes. Njoo, njoo, njoo. Kuna hazina kubwa ndani yako na mali ambazo adui ameshikilia. Ndio maana amekupitisha kwenye mazingira mengi magumu. Jesus, Jesus, Jesus. Sogea hapa kwangu. Karabakasekesh. Rikandarabasakash. Adui sikia. Nafsi yake naifungua leo. Toka na usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Achia nafsi yake, ndio. Kimbia, mzimu, majini wote, kimbia. Imekwisha. Imekwisha. Karabakosh. Katika jina la Yesu. Ukijisikia vizuri nenda kapumzika. Ukisikia bado kate, sogea hapa. We kate, sogea hapa. Najua unawazuia hao, ndio maana wanakushikilia. Sogea hapa. Akili yako inawazuia, inawafanya wasikuachie. Leo ndio mwisho. Katika jina la Yesu, toka. Hakuna nyoka wala jini unayeruhusiwa kubaki humu ndani. Kimbia. Mwache hapo chini, we mwachie. Karabakosekesh. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nisogezee binti huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Naona kuna imani ya kufunguliwa, anakwenda kuwekwa huru. Katika jina la Yesu. Haya, kimbia, mwachie, kimbia na usirudi tena. Toka. Kimbia. 1 2 3, nisikuone hapo. Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa wema wako. We dada njoo hapo. Yeye aliyeshika kichwa hapo karibu na wewe. Mwangalie wa kushoto kwako. Yes. Njoo hapa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakata kila kifungo mlichofunga ufahamu wake. Yesu alivaa taji ya miiba kichwani, damu ya Yesu ikatoka kichwani. Kinafunguliwa hicho kichwa, hakitabaki, ufahamu wake unafunguliwa. Toka! Katika jina la Yesu. Namfungua, hakuna kumfunga tena. Kwa jina la Yesu. Toka, achia. Sasa wewe nimekuita, hebu niangalie. Nitazame. Niangalie. Nyosha mikono yako juu. Walitaka kurudi na wewe nyumbani, na mimi nimesema hawawezi kurudi na wewe. Achia utashi wake na maamuzi yake. Toka! Fungasha vitu vyenu muondoke. Kimbia. Fanya haraka. Funga kinywa, ondoka. Namfungua hata lile eneo mlilokuwa mmemkatisha tamaa, namfungua kwa jina, fungua tumbo lake na achia damu Yesu na moto. Toka! Imekwisha hii. We binti, hebu njoo, usiondoke. Hebu njoo hapa. Hebu nyosha mikono yako juu. Nitazame mimi, nina muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakata mafundo uliofungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta zile aya walizosoma kwa ajili yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza uhuru wako. Pokea uhuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu ya Mungu ikufunike. Pokea kwa jina la Yesu. Jesus. Pokea. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Let's go. Jesus. Ukiwa kwenye kiti kule sema, ee Yesu, asante Kwa kunipenda. Kuanzia sasa nauona mwanzo mwingine mpya kwa ajili ya maisha yangu. Unanipa muhula mwingine wa namna ya kufikiri na namna ya kutenda kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Sema amen. Hatuwezi kuendelea kufikiri vile vile tulivyokuwa tunafikiri. Lazima Mungu atupe akili nyingine. Biblia inasema hata mataifa watasema hao watu ni taifa kubwa na watu wenye nini? Wenye akili. Hebu weka mikono yako kichwani. Sema napokea ufahamu. Napokea akili kuliko Sulemani, kuliko Danieli, kuliko Yusufu, kwa jina la Yesu. Amen. We binti, sogea hapa, uliyesimama msogeze hapa. Sogea na kuita. Hebu nitazame, niangalie. Niangalie mimi. Nyanyua macho yako. Nyanyua macho yako. Fungua macho. Adui, haya ondoka haraka sana. Na usirudi tena ndani ya huyu binti. Mwisho leo. Mwisho leo. Kimbia. Haya, aga haraka. Funga kinywa, ondoka. Rudi nyuma, rudi nyuma, sikuguse, rudi nyuma, sikuguse. Kwa jina la Yesu. Kimbia. Naongeza moto, hamtakaa humo ndani. Kimbia. Kwa jina la Yesu. Kimbia. Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Imekwisha. Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya ukurasa mpya ambao unaanza pamoja na sisi kupitia neno lako, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97. Au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue,